Penda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake.
Wewe shida yako hujasoma Kevo. Ungesoma ungeelimika. Kwa mimi elimu yangu inakupa wewe maarifa, unaelimika.
Yaani wewe una degree sawa, na maarifa yako anakusaidia nini? Wewe micheni yangu inakuhusu nini?
Maarifa kwa nakupa kila siku hapo uyaoni. Hasa nini unavaa vaa hivi? Vitu gani unavaa hivi?
Kumbe wasomi hawavai hivi.
Unavaa, unaona msomi anavaa vitu kama hivi?
Kwa wasomi wanavaa makaunta. Si wangevaa chaki, si wangevaa mavitabu. Ushamba huo.
Anaitwa Joka.
Sasa kama wasomi wangekuwa hawavai cheni, wangekuwa wanavaa makaunta.
Mmeanza, mmeanza, mmeanza wa kusoma, mtasoma nyinyi bwana. Huyu mbona kasoma, tuko naye mpaka hapa bwana.
Ah. Kuna ushamba umeongea.
Wewe kuna siku huyu alishawahi kusema labda kaleta dili hapa, elimu yake imemsaidia kusema tumefika sehemu fulani. Hawa ndo wanaochukua mikopo ya serikali, wanafanya serikali inakuwa na madeni, hawafikirii kurudisha, kwa sababu toka asome mpaka hapa alipofikiria na digrii yake, bustani ya mchicha kuiandaa hawezi.
Ah.
Naambia napokupa elimu maarifa yangu uelimike na ubadilike.
Kwa elimu gani uliokuwa nayo Kizigo bwana wewe, bini hasara?
Ah.
Unajua huyu anatakiwa aitwe Kizigo bini hasara.
I.
Kwa elimu gani uliokuwa nayo wewe? Wewe unafikiri mtu mwenye elimu angeitwa Kizigo? Kizigo kifurushi fulani hivi hakina faida yoyote, kwa maana ukikibeba moja kwa moja ni ukakitupe, akifai kulika, akifai kusaidia chochote, wewe hata mbolea ufai.
Huo ni mtazamo.
Sasa mimi nilikuwa na mwelekezaji eti anasema watu wenye elimu hawavai hii.
Hiyo inawezekana. Hii bati
Sasa nikamwambia eh?
hili bati hilo, angalia kaka, unaweza kupata kansa. Bati hilo baba.
Alafu kumbe naye una wivu tu mshamba. Sasa hivi vitu wangekuwa wanavaa watu wenye elimu, si wangevaa vitabu, wangevaa chaki, wangevaa makaunta book. Wangevaa chaki basi.
Yani ngoja nikwambie, kuna cheni zile OG, ila wewe hiyo uliovaa bati, kwa sababu umeona hizo cheni ndo anavaaga Mondi, anavaaga Jay-Z hizo. Sasa wewe unaweza kununua hizo cheni hizo, si ndo zinaitwa ice nini hizo? Utoboi baba.
Ah, wewe nao una wivu tu kama kizigo tu. Nani kakwambia unapata kansa ya koo? Ningepata kansa ya koo, chakula ninachokula sikikitokea kooni hapa. Mbona kinakimeza kinaenda tumboni? Wivu huo.
Huyu ananiambia mimi tena kama Kizigo. Mimi siwezi kuwa kama Kizigo.
Ah, usimbishi.
Kizigo ana degree, lakini degree yake haija kumsaidia chochote.
Ah, mimi nanisaidia.
Serious. Imekusaidia na nini?
Mimi nanisaidia sana.
Kwa kipi?
Sina maarifa.
Wewe acha ujinga.
Alafu sio nanisaidia mimi, hadi jamii yangu inanizunguka pia inaisaidia elimu yangu.
Wewe usha kufaidika na degree ya huyu?
Huyo hapa.
Labda hapa ufaidike na nini?
Ajui lakini anafaidika.
Umeshindwa kununua hata uji bwana. Ndio nyinyi hao ujue ndio wale wanaofanya serikali inaingia kwenye hasara kwa kuwakopesha wenda azimu kama hawa hela ambayo hata kulipa wanashindwa.
Unaikosea serikali.
Deni la taifa lina naikosea vipi?
Unaikosea serikali. Serikali imewekeza kwa sisi vijana.
Kwani deni la taifa linaongezeka kwa sababu ya upuzi kama hawa?
Hapo umesikia?
Serikali ilijua kila kijana ambaye anamuelimisha ataelimisha wenzake 10,000.
Hapo sikia kitu kingine.
Ndio mimi nipo kwa hiyo kazi ya kuelimisha vijana wenzangu 10,000.
Umesikia nani?
Katika 10,000 mimi nipo sipo?
Upo?
Mbona sije kupata elimu yako?
Sasa wewe hujui lakini unaelimika.
Sasa yaani mimi ati sijui kama anaelimika, si ndio upuuzi wenyewe huo? Sasa mwalimu unafanya kazi gani?
Ah.
Kwa sababu umesikia kama ungekuwa na elimu, degree umesoma afu umejiongeza, usingekataa kufanya kazi za kawaida hizi.
Mpuuzi huyu msumbufu. Dada, samani mambo.
Wewe na unaanza tamaa sasa.
Nakuja.
Umeona sasa yale ndo maarifa yenyewe. Wewe sio unaniambia mimi una elimu una degree maarifa una. Umeona yale? Yale ndo maarifa yenyewe sasa sahihi. Umeona bonge kajiongeza. Yaani ukisikia maarifa ni kujiongeza. Yale ndo maarifa. Sio wewe elimu yako, maarifa maarifa, wakati maarifa yenyewe una. Wewe utanishauri nini bwana, wewe una degree maarifa una? Yaani kama una maarifa lazima ujiongeze na degree yako.
Ah, kama
Inakuwaje?
Kama kabla. Yaani sio kama wewe umeona kama blaza elimu yake imeweza kumsaidia kupata kazi nzuri, umeona bwana, kwa kupitia elimu yake. Sasa wewe mimi unaniambia eti wewe una elimu, una degree, una maarifa afu maarifa yako hayafanyi chochote. Ndio ndivyo namuelekeza. Afadhali hata blaza ana kazi yake nzuri.
Alafu sasa kuwa na elimu haimaanishi kwamba unaweza ukapata ajira. Elimu tunaenda kusoma ili mradi tutoe ujinga uliopo katika vichwa vyetu na tuelewe dunia inaenda vipi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa elimu aliyokuwa naye yule ni jambo jema sana, kwa sababu hata watu wakija hapa mtaani, kama kuna jambo lolote ambalo wanataka kuliendeleza katika hii jamii, cha kwanza watatazama watu wenye elimu. Kwa hiyo kutokana yule ana elimu ya degree, mapema tu ataangaliwa yeye kuliko wewe.
Okay. Kwa mimi la saba.
Haimaanishi kwamba wewe kuwa na elimu ya darasa la saba kwamba hiyo elimu haifai, hapana. Elimu ya darasa la saba ni elimu ya msingi na ni ya lazima kwa kila Mtanzania awe nayo. Kwa kuwa umeipata, basi ni muhimu.
Huyu usema tatizo zake anapenda kunibishia sasa kwenye elimu.
Fanyeni kazi wanangu.
Anapenda kunifokea.
Mimi nawaambieni kweli. Tufanyeni kazi wanangu. Serious nawaambieni, tufanyeni kazi. Hizi dharau zingine hata yule mkanijibu vibaya huyu. Ndio maana mimi nakwambia kama inatokea sasa hivi hapa, nakuwa na uhakika kabisa mtu ananikabidhi hivi bastola, mimi naingia front.
Wewe Nanga.
Serious yani. Mimi hivi kuingia benki hivi kuvunja hivi au labda naambiwa kabisa bwana yule pale ana hela nyingi. Mimi unajua sio kwamba kutumia bastola mimi siwezi. Unajua mtu na oya inakuwaje?
Wewe Nanga.
Mtu anaweza akanichukulia mimi kama kawaida. Unajua mimi ukiniangalia hivi mwili wangu hivi kama sio mtu wa matukio.
Alafu ile misho kwa nataka unaongea tunafanya nini ile kesho?
Ndio mimi sasa hivi hapa nasema biashara yote haramu nafanya yoyote.
Nanga, hebu acha basi. Acha kwanza.
Vitu halali mimi vishanichosha, vitu halali vishanichosha kwa sababu haiwezekani wewe kila siku umeona mimi mfano pale kwetu yale mapapai yangekuwa yanazalishwa vizuri ningekuwa nauza gongo. Serious, kwa sababu mimi sinaweza kutengeneza gongo.
Alafu nanga ile biashara ya viatu ngao wasema tuifanye.
Haina faida kwa sababu kiatu kimoja utauza shilingi 40,000, utauza 50,000, wakati wewe mwenyewe umenunua shilingi 25,000, 30,000, faida 10,000.
Nanga acha kujimaliza mapepe hayo.
Sio kujimaliza. Umeona mapapai? Yaani wewe sasa hivi unaweza kaenda Kindo au kaenda nani kule sokoni kule.
Alafu unasema unataka kwenda ukawa unasema sijui wewe ungeenda.
Ndio maana nasemaje? Yaani unachukua kama matunda yaliyoharibika yale unayaweka sehemu moja.
Ah.
Pale ndo unazalisha gongo.
Nanga ungeenda.
Gongo haihitaji vitu vilivyokuwa vizima, vilivyooza.
Nanga. Nanga.
Mimi nawaambieni kweli, mimi matukio haya, matukio mimi nayaweza kweli kweli.
Ujue Nanga usimdharau mtu usiyemjua.
Mimi ndio hivyo, mtu akiniona hivi, akiniangalia hivi anaweza kujua labda mimi siwezi. Mimi ujue hivi kusema tuna fight hivi. Mimi niko vizuri kaka. Mimi ngumi nazijua. Mimi ujue nimecheza ngumi, nimecheza karate, nimecheza ushu, nimecheza taekwondo. Yaani mimi michezo yote ile ya mashwati mimi nayajua. Mimi ukiniangalia hivi unaweza kujua Mluguru. Lakini ukija kabisa ile kiuhalisia mimi niko kama Mchina. Nikisema hivi nabetuka hivi. Mimi naweza nikaingia hivi, yani kusema navamia sehemu hivi peke yangu mimi nakalisha.
Ila nanga na utani sana.
Unafikiri bro, ukiniangalia hivi mimi, unaweza kaona mimi mtu wa kawaida.
Ona Kevo. Huyu anaongea lakini yote masiara anazingua.
Mimi siko kwenye masiala, mimi niko kwenye serious, napewa bastola hivi naitumia bila wasi. Yaani naitumia bila wasi na nakili mtu. Mimi kwanza kuwa siogopi.
Nanga.
Mimi ndio nione hivi hivi. Kwa sababu mimi nina ile roho mbaya by nature kabisa, yani mimi nina roho mbaya ya ndani. Hii, mbona unachukua mtoto mmoja?
Hey, kaka, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Safi za siku.
Salama tu.
Mudi leo nyumbani sijakuona.
Na wiki sasa hivi tangu nimerudi.
Yaani kaka, nasikia ulienda vitani.
Ndio wiki.
Vita vilikuwa vikali mpaka nikaa naogopa. Nikasema kaka kweli atarudi salama. Yaani nilikuwa naogopa kaka wewe.
Ndio hivyo nimerudi salama kama unavyoniona.
Basi mimi naomba ukitoka hapo uje nyumbani, mama atakuwa amekumisi sana. Haya basi kaka, baadaye.
Usijali basi nikitoka sawa nitafika. Mwambie mama nitakuja.
Haya sawa.
Haya.
Haya dada, si ndio ulikuwa unamfuatilia, si ndio?
Hapana, hapana. Ndio nilikuwa namuongelea mimi?
Si ndio yule?
Hapana, mimi.
Yule si ndio alokufanya ukauze unga sijui, si ndio? Mimi nakwambia Nanga, angalia unavyoongea.
Kwa hiyo umesema wewe ukipewa bastola unaweza ukaua watu, si ndio maana yake? Umesema ukipewa bastola kwamba unaweza kuua?
Silaha kwa nazungumza mimi mdomo. Ndio silaha yangu.
Mdomo silaha yako, wakati umethibitisha kabisa kwamba wewe tukikugea bastola kwamba unaweza ukamuua mtu yoyote kwa maslahi ya fedha, si ndio?
Nani? Kwa sababu nimenyanyuka baba.
Ah, unasikia blaza?
Kufanya masiara na wananchi, si ndio? Huo upuuzi unaoleta katika jamii yetu, ole wako. Leo umenithibitishia hapa kwamba unaweza ukashika bastola ukaua mtu yoyote yule.
Haya ni maneno.
Maneno yapi?
Yaani mimi mtu wa maneno tu mtaani hapa kupagawisha maneno.
Yaani kwamba wewe unaweza ukachukua mashine za kutengenezea gongo na ukatengeneza gongo watu wakanywa mtaani, si ndio? Vitu vilivyopigwa marufuku na serikali wewe unaweza ukafanya.
Haya ni changamsha genge hiyo inaitwa.
Changamsha genge, uko serious.
Yaani nimekaa tu.
Kwa hiyo hapa mtaani kuna watu wanatengeneza gongo, si ndio maana yake?
Hapa maneno tu baba.
Maneno ambayo umeyathibitisha mwenyewe kwa kinywa chako kwamba unaweza ukafanya kitu chochote kile.
Maneno. Story tu baba wai.
Story, hebu nenda chini.
Hii hapa.
Nenda, simama.
Hii hapa.
Chini.
Hii hapa baba.
Juu. Chini.
Hii hapa.
Juu. Chini, anapiga push up 5 hapo chapo.
Sisi tungeenda kwanza kidogo au?
Chini. Juu. Hebu nyanyuka wewe haraka, nyanyuka. Sasa sikia.
Baba.
Naenda kukupa bastola. Nataka unionyeshe jinsi gani watu wanavyoua watu kwa bastola.
Siwezi baba.
Twende.
Ah, blaza unasikia?
Yaani umeona mimi?
Huyo alikuwa
Tulia. Sasa sikiliza.
Baba.
Twende huko nikakupe bastola.
da.
Kizigo, utawaambia mtaani basi.
Da, haya.